Mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV, siku nyingine tena iliyokuwa na baraka, siku nzuri sana, tupo on air again. Ndani ya mjengo niko na mgeni wangu ambaye ni Zetongo Kwibe. Nafikiri sio mara ya kwanza kupiga naye story. Ni mara kadhaa tokea tukutane naye kupiga story kwenye studio zetu, lakini tukaona tena tumsogeze kwa mara nyingine kwa kupenda kujua machache kuhusiana na upande mwingine ambao ni upande wa mpira. Brother, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Ya, niko poa.
Utokako ni kwema?
Kwema kabisa.
Poa, karibu sana mjengoni, jisikie huru na tuendelee na mambo mengine.
Asante sana.
Poa, kama nilivyosema niko na Zetongo kwenye mjengo, lakini pia tulikuita hapa wanajua nia zaidi ni kupenda kujua kuhusiana na mambo ya mpira. Nafikiri wewe ni mchezaji wa mpira, lakini pia ni nahodha wa Bana Ponga. Nikaona isiwe mbaya kukusogeza kwenye mjengo ili tujue mambo yanayopitikana pale kwenye timu yenu. Kwanza tungependa tujue unahodha wako wa Bana Ponga ulianza lini na una muda gani mpaka sasa?
Ya, kama sijakosea nakumbuka sasa hivi ni kama miaka 4 kama sikosei. Kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama miaka 4 sasa hivi kwa sababu nilianza sijui ilikuwa ni 2019 na mpaka sasa nadhani huu ni mwaka wangu wa 4 niko naoza.
Okay. Safi sana. Kabla hujawa nahodha, labda ulikuja kuitumikia timu ya Bana Ponga kwa muda gani ndio ukawa nahodha?
Sasa hivi oh, ungerudilia swali kwanza kidogo.
Okay, ulivyokuja Bana Ponga, ulikaa pale kwa muda gani ndio ukawa nahodha wa Bana Ponga?
Nilicheza kama misimu mitatu.
Okay.
Ya, alafu nikawa naoza.
Okay, sawa. Bana Ponga inazungumzwa sana kwa kutokana na rekodi yake walionayo au mlionayo kutokana na ushindi kwenye timu kadhaa ambazo mnakutanaga nazo za kutoka state tofauti, lakini kuna sintofahamu kuhusiana na mashabiki, lakini pia na watazamaji wote wa mpira kusema kwamba Bana Ponga woga mnachukua ushindi, lakini hamuoneshagi ule mpira wa kusema kwamba okay, walicheza mpaka kufikia kuchukua ushindi. Unahisi kwa nini wanaongeaga hivi vitu kama hivyo watazamaji?
Ya, mi naamini kila timu ina waga na mchezo wake. Kwa hiyo system yetu sisi ni kwamba waga sana hatupendi kuonesha mchezo kwa sababu sio kwamba hatuna uwezo wa kuonesha mchezo, lakini waga ni system yetu, ushindi kwanza alafu mengine baadaye. Na
Hamjisikiagi labda msumbue kwanza watu kwa pesa nini vitu kama hivyo afu mchukue ushindi?
naamini kuna game ambazo tunapiga pesi nyingi, lakini mara nyingi tunapenda kwanza ushindi kwa sababu mchezo wetu ni tuingie tushinde kwanza, alafu kama mengine yatatokea yatokea, lakini tuwe na ushindi kwanza mkononi.
Okay, sawa. Nafikiri una muda mwingi sana tokea uanze kutumikia timu ya Bana Ponga na nafikiri unaifahamu vyema sana, na tungependa tujue kwanza kuhusiana na timu yenu, kuna vitu gani labda wago unavisikiaga, unavionaga, unaviona kama vile mapungufu kwenye timu yenu?
Unajua kila kikundi au sehemu yoyote ambapo watu wanakutanana lazima mapungufu yawepo na mazuri, lakini mapungufu ambayo naona ni mapungufu ambayo kila sehemu tu yanaweza yakawepo.
Okay.
Kila kikundi anaweza kuwa na hayo mapungufu. Ni kwa sababu kwenye kundi kuna watu wa hali tofauti tofauti. Kuna wapole, kuna watu ambao wanazoea utani sana, na kuna watu ambao hata utani hawataki. Ina maana ni mtu wa serious saa zote. Kwa hiyo lazima zile kauli za kupishana pishana lazima ziwepo. Kwa hiyo nadhani hayo ni mapungufu tu ya kawaida kwenye kundi.
Okay, sawa. Ningependa kwanza kujua kitu kingine. Wewe ulishaga kuwa labda msimamizi wa kundi fulani mara ngapi tukiachana na Bana Ponga? Labda huko awali kabla hujawa nahodha wa Bana Ponga, uliwahi kuwa labda msimamizi wa kundi fulani au watu fulani?
Mara nyingi ya nishawahi kusimamia vikundi vingine, lakini ilikuwa tu ni mambo kama ya ambayo haiko serious sana, na ilikuwa ni kama mambo ya kipindi hicho nilikuwa bado mdogo mdogo sana.
Okay.
Kwa hiyo niliwahi kusimamia timu yetu, ilikuwa ni timu ya zone, kipindi hicho tuko Afrika, ilikuwa ni timu ya zone country. Kwa hiyo nilikuwa kama kiongozi pale, nilikuwa kama captain tena. Kwa hiyo nadhani kama sijasahau kuna makundi mengine, lakini siwezi nikakumbuka kwa sababu siku ni nyingi sana.
Okay, sawa. Oh, ulisha experience vitu gani kwenye unahodha wako labda au kwenye usimamizi wako kuwasimamia watu? Kitu gani ambacho umesha experience?
Kuna vitu vingi sana vya kujifunza, especially kama mtu unajielewa nini unafanya. Ni lazima uwe mtu ambao unaelewa, yani uwe muelewa wa kila kitu, hali zote zinaweza zikakukuta. Ni kama nilivyoongea hapo nyuma kwamba ukiwa msimamizi wa kundi lazima ujifunze kwamba utaishi na watu wa hali zote, na ukiishi na watu wa hali zote inabidi uende nao vile ambavyo unawajua, sababu unaweza ukatoa sheria zako ukamwambia mtu bwana, ukifanya hivi itakuwa ni hivi, lakini kipindi atafanya ile kosa anakuona tena, ukimwadhibu anakuona wewe kama yani kama umemfanyia vibaya, unaona.
Okay. Wewe ndio mbaya.
Lakini na kuna watu wengine unaona wanamsupport tu kwamba hakustahili ile adhabu, lakini kama ushaelewa hali za watu utaishi nao vizuri.
Okay.
Yeah.
Poa sana. Tukiachana na hayo, labda tungependa sasa tujue kwenye mapatano, labda au niseme mnachukuaga mikakati gani kati yenu, wewe nahodha na kocha na makocha wako. Unaonaga kama vile mnakuwa na combination gani kwenye kuongoza timu?
Mara nyingi naoza na makocha, combination yetu ni pale kocha kama hajatokea, inawezekana mimi nitasimamia kama kocha, kwa sababu kutakuwa kuna kocha mwingine. Lakini kama makocha wapo, mara nyingi mimi sina kazi ya kufanya. Kazi yangu mimi ni kuongoza wenzangu kama siku ya game, yeah, tukiwa uwanjani, kazi yangu hapo itaonekana, kwa sababu hata kuna kipindi hata na mimi naweza nikaongozwa, kwa sababu unajua watu mkiwa mnacheza mpira kuna kuaga, yani mtu waga ana ile hali yake ya kawaida, so unajikuta mchezaji akipanic lazima wewe kama anaoza ndo mtulize. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, poa. Labda kutokana na hilo, mi nafikiri nishawahi kukutana na baadhi ya wachezaji hapa kupiga nao story, na kila mtu huwaga na maoni yake tofauti kutokana na timu ambazo ameshawahi kuzichezea kama wakina Charles, wakina Vincent na wengineo.
Yeah.
Lakini kwako pia ningependa nisikie timu wewe ulisema uliwahi kucheza mpira mpaka kambini huko, sijui ulikuwa nahodha wa timu yenu. Unaona labda ulivyokuwa unaongoza kule na hivi huko, unaona kama vile ni ugumu ni ule ule au uongozi ni ule ule au kuna vitu fulani ambavyo vinapishana kwenye uongozi?
Yeah. Ugumu upo mwingi kwa sababu kwanza ni sehemu mbili tofauti, na watu kipindi kile tulikuwa bado wadogo sana, kwa hiyo upinzani ulikuwa haupo sana, ilikuwa ni kama mnaelewana tu, ukiongea kitu unasikilizwa kwa wakati na kitu kinatekelezwa. Lakini sasa hivi unajua tuko sehemu tofauti na tuko na watu tofauti kama walivyosema. Kuna ambao walikuwa wanacheza sijui wengine wanacheza mabilombe huko, wengine ma young boys. Kwa hiyo mnakuja kukutana na watu tofauti tofauti na kila mtu ana hali yake. Tofauti na kipindi kile tulikuwa ni watu ambao tunazoeana wote, tumekulia pamoja. Tena kipindi hicho tulikuwa bado wadogo sana. Kwa hiyo ilikuwa ni iko easy sana kuelewana kuliko sasa hivi. Sasa hivi kuna changamoto nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Poa sana. Labda tukiachana mambo sasa ya kambini na au ya unaoza, tuingie sasa kwenye mpira rasmi. Mshawahi kushiriki mechi nyingi sana hapa Marekani.
Yeah.
Labda kwa upande wako kuna mechi gani ambayo iliwahi kukuletea ugumu na kusema hii mechi naenda kuicheza au tunaenda kuicheza lakini sina uhakika wa kuchukua ushindi?
Yeah, kama sijakosea nakumbuka tulienda kucheza game fulani ilikuwa ni 2020 kama sikosea, au 2020 tulienda kucheza game Kansas City. Kipindi hicho walikuwa ndio kipindi ambacho wakina Taribo, Zambrotta na sijui Drogba walikuwa wanacheza Gisport, yani walikuwa na kikosi kweli. Kwa hiyo tulienda na uoga tukasema hapa matokeo, yani kama kimoyomoyo upande wangu mimi, sijui wachezaji wengine walikuwa na hali gani, lakini upande wangu ilikuwa ni game ngumu sana, na ni game ambayo ilinipatiaga sana experience ya kusema kwamba kumbe yani tuna uwezo wa kucheza na kila timu na tukashinda. Unaona?
Okay.
Yeah.
Ulikuwa na hofu labda kwa sababu ya yale majina ya wachezaji ambao walikuwa mle, wakina Taribo, wakina Drogba hivyo.
Yeah, nilikuwa na hofu na wale wachezaji kwa sababu ni wachezaji ambao tulianza kuangalia kipindi bado tuko wadogo sana, na ni wachezaji ambao majina yao ukiyataja camp kila mtu anamjua.
Kila mtu anajua. Yes.
Unaona?
Okay, hiyo game labda matokeo yake yalitokeaje?
Tulikuwa tumeshinda, ila hiyo game haikuisha, lakini tulikuwa tunawapiga goli moja.
Lakini kulitokea vurugu vurugu, mechi ikaishia katikati.
Oh, kwa hiyo haikumalizika.
Ndio.
Mlikuwa mnachezea ya bure au ya pesa?
Tulikuwa tunachezea dola 500 kama sikosea au 1000 hivi.
Oh, kila timu, kila timu.
No, ilikuwa toro ilikuwa ni 1000 au 500. Nadhani kila timu hapo ikiwa ni 500, kila timu ilikuwa inatoa 250.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, timu game haikumalizika. Mlichukua maamuzi gani kuhusiana na hizo pesa? Na mlikuwa mnachukua ushindi?
No, kila timu ilichukua pesa yake.
Kwa nini ilikuwa hivyo na mlikuwa tayari mmeshachukua ushindi?
Kwa sababu refa ndio mwamuzi na yeye hakuamua mpira uishe, ila mpira uliisha kwa sababu ya vurugu.
Na vurugu ya wachezaji yani.
Yeah. Kwa hiyo refa angeamua kwamba mpira uishe, nadhani tungechukua ushindi, tungepewa pesa zetu, lakini kwa sababu yeye hakuamua hivyo na yeye ndio alikuwa msababu, yani yeye ndio alikuwa yani chanzo cha vurugu kutokea, ndio maana iliamulika kila timu ichukue pesa yake, kwa sababu labda ingefikisha madhara mengi.
Okay. Sasa kwa kumbukumbu zako labda kuna timu gani ambazo zimeshawahi kuwachukulia ushindi mkikutana nao kwenye game labda?
Kumbukumbu za haraka ni nadhani ni Rock Island.
Mmeshawahi kuwapiga.
Yeah. Rock Island tena ilikuwa ni mwaka huu, na Rock Island tena ni kuna timu mbili pale zote zitachukua ushindi mbele yetu. Yeah.
Watu wa Rokale ndio wanaoweza
No, sio kutuweza. Shida ni kwamba mara nyingi Rock Island ni kama waga wanatusoma sana, yani kipindi ambacho timu hatuko kwenye move mzuri, kwa sababu mara nyingi waga tunacheza na Rock Island tukiwa hatuna maelewano, siwezi nikaficha kitu. Yaani unajisikia barua inaandikwa sijui kipindi kwanza kama hii ambayo walitufunga hapa. Tulikuwa tumepatana tucheze Saturday. Wakati yani tulikuwa mimi ndo nilikuwa naongea, sijui alikuwa ni captain wao kiongozi gani, lakini mimi ndo nilikuwa naongea nao. Tuka confirm date fulani, alafu wakaja kuchange hiyo date kwamba sijui watu wa Indianapolis walisema tutacheza nao hiyo date, kwa hiyo si tucheze sasa siku nyingine. Kwa hiyo hapo hivyo ilituvuruga sisi. Wamoja ikawa kwamba sisi hatutaenda siku hiyo, sisi hivi, sisi hivi. Unaona? Kwa hiyo tukiwa kwa hiyo hali, mara nyingi timu nyingi waga
kuchukua ushindi.
zinapitia hiyo opportunity kwa sababu timu haina kwenye ukawaida wake. Yeah.
Okay, poa. Tukiachana na hiyo, labda kuna game ambayo ilileta mtafaruko mkubwa, nafikiri nilikuwepo pale na mimi kwenye game yenu nyinyi na Member FC.
Yeah.
Ni timu ambayo naona ulipaniki sana wewe kama wewe, kitu ambacho kilikukwaza na nikafanya na wewe interview kidogo pale, nikaona umeapia kabisa uzani kama mtakuja kuchezaga tena na ile timu. Labda tuanzie hapo.
Yeah.
Ile timu au ile game uliona kitu gani ambacho kilikuvuruga sana mpaka ukaamua kukasirika kiasi kile na kutoa maneno kama yale mbele ya kamera?
Yeah, unajua mpira ni mchezo wa wazi, na kama mnacheza mpira, msiwe mnacheza mpira kwa sababu ya tuonekane tu kwamba tumewafunga bana ponga. Ni kweli mnaweza mkatufunga, kama mnatufunga kwa njia ya halali itaonekana tu, kila mtu atasema bana ponga mlifunga. Ni kama hivyo ambavyo nilisema Rock Island walitufunga. Sikuwepo, lakini game iliisha vizuri kwa sababu walitufunga, japokuwa mapungufu yalikuwepo, lakini game iliisha na wakapewa pesa zao. Lakini naamini yeyote ambaye alikuwa kule kwenye ile game ya nani ya Member FC aliona, na ijapokuwa tu binadamu kila mtu ile ushabiki hawezi akaja mbele ya kamera na akasema kwamba ni kweli tulionewa, kwa sababu naamini ulikuwa pale na kulitokea mambo ambayo sijawahi kuyaona kwenye mpira. Unaona, kwa sababu tuachane kwanza na zile penalty rafu ambazo zilikuwepo, refa maneno ambayo alikuwa ananijibu mimi kama captain ilinifanya na mimi, kwa sababu kama ukifuatilia game mwanzoni tulikuwa tunaendana na refa vizuri. Namwambia wewe ndio unaweza kufanya hii game iishe na wewe ndio unaweza ukafanya hii game isiishe. Unaona? Kwa hiyo nilivyoona anisikilizi nikaona kwamba yani kama unajua mchezaji ukishakuwa na joto, ukishacheza, ukishakuwa ushachangamka, lazima mentality huwa zinabadilika sana. Unaona? Kwa hiyo nikaona mbona kama huyu anajifanya yani anajua sana na wakati anafanya vitu yani kama anakosea, unaona? Ndio maana kama ukikumbuka kuna foul fulani sijui alikuwa ni Moge kama sikosei, alikuwa ni Moge au Kitima.
Alipigwa kiatu. Nadhani hapo ndio kulikuja ile tulienda half time.
Oh, yeah, alikuwa kitimu.
Yeah.
Alikuwa kitimu.
Alipigwa kiatu, unaona, na pale pale vile na mimi nilijisikia vibaya kwa sababu hauwezi ukaja tu nyuma ya mtu na ukampiga kiatu, unaona. Kwa hiyo refa pale alikuwa kuchukua hatua, aidha ampe mchezaji hata yellow card ya kumuonya, lakini hakuchukua hatua yoyote tofauti na kusema kwamba twende half time. Na alifanya vile kwa sababu ya aliona vurugu, unaona. Kwa hiyo tukaingia, ikawa ni hayo hayo tu yanatokea, na mimi inabidi ni panic.
Okay.
Yeah.
Wewe kama captain ulikuwa unaongea naye lakini alikuwa hakusikilizi.
Ndio.
Lakini baada ya game kuisha tukawa tunasikia tetesi kwamba yule alikuwa ni kocha wao sijui wa pili. Hicho kitu labda mlivyokisikia nyinyi kama wachezaji mlikipokeaje bwana?
Mimi kwa upande wangu nilijisikia vibaya sana kwa sababu hiki kitu nilikuwa natamani siku zote nikiongee, kwa sababu unajua kama tunacheza mpira hapa Marekani hakuna malipo yoyote ambayo wachezaji wanapata. Na ukiwa mtu ambao unauelewa wa kuishi hapa Marekani, huwezi ukacheza mpira kwa sababu umvunje mwenzako kwa sababu ya tuseme dola 1,000. Sababu hata tuwini ile dola 1,000 huwezi ukaigawa kwa wachezaji na kila mchezaji akapata hela, haiwezekani. Lakini tunacheza kwa sababu tu ya tunapenda mpira, unaona. Lakini kitu kama kile, timu inatoka hapa ina drive masaa 5 kwa sababu ya kucheza friendly game, alafu mnaenda kufanyiziwa vitu kama vile, uwaga inauma sana. Ndio maana uliona siku ile niliongea maneno makali sana, nilitoa maneno makali nikawa kama na hapa, lakini unajua mtu akiwa na hasira sometimes anaweza kaongea kitu na hasira na ikawa kumaanisha vile aliongea tu kwa sababu ya hasira.
Okay. Mpaka sasa nafikiri muda mwingi umeshapita.
Yeah.
Maamuzi yako yakoje sasa kuhusiana na kucheza tena game na timu ya Member FC?
No. Yeah, tunaweza tukacheza tu kwa sababu ni kama nilivyoongea hapo, hasira waga inamfanya mtu unaongea mambo mengi, lakini kitu cha kujifunza tu. Member FC kwa upande wangu wale madogo ni wachezaji wazuri, sema tu wana ile kujisifu sana, yani kama yani wanacheza mpira wa sifa sana.
Okay.
Unaona, kama kuna mchezaji wao fulani sijui jina lake, lakini yani unakuta jamaa anataka tu akuprovoke utoke mchezoni. Unaona, kwa hiyo mpira wa hivyo ushapita na wakati. Sasa hivi mnacheza mpira, unaonyesha kiwango chako, sio mdomo unaongea, unaongea na miguu tu inaongea. Kila mtu pale nje atasema ya huyu ni mchezaji.
Okay, sawa. Bwana Zitongo, tunakuonaga wewe unapendeleaga sana kuvaa jezi namba 4. Labda tungependa tujue maana ya ile namba 4 kuipenda kwa upande wako inakuwa ina maana gani?
Yeah. Ile jezi namba 4 sidhani kama kwa nisipodanganya, yani waga ni kitu, unajua mtu ukipenda kitu, mara nyingi mimi nipendaga ile namba 4 kupitia mchezaji fulani hivi, nimesahau jina lake.
Okay.
Simkumbuki, lakini oh, alikuwa nani? Sergio Ramos.
Okay.
Sergio Ramos. Kwa sababu nilikuwa yani muonekano wake tu kwa anivutia akivaa ile namba, naona yani anaonekana vizuri tu.
Iko vizuri.
Yani mara nyingi nilikuwa napenda sana uchezaji wa defender akivaa namba 4, nilikuwa naona kama ni mchezaji ambaye anacheza kunivutia. Unaona, lakini na mimi nikaipenda tu hivyo, sina sababu nyingine tofauti. Na mimi nikaipenda tu hivyo.
Na ukawa unavaa hiyo namba 4.
Nakumbuka kuna kipindi ambacho Lampard alikuja, yeye naye alikuwa anaipenda namba 4.
Lampard wa Bana Ponga.
Yeah.
Okay.
Yeye naye alikuwa anaipenda namba 4, lakini kuona mimi naipenda sana, yeye akaamua kuniachia namba 4 naivaa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini tukiangalia Bana Ponga ya siku zile ambazo ulikuwa bado hujawa nahodha na mpaka sasa, yani inamaanisha mpaka leo tunavyoongea, unaona imebadilika kiasi gani?
Yeah. Mabadiliko yapo tena ni mengi sana, kwa sababu kwanza wingi wa watu, wingi wa wachezaji ni tuko wengi sasa hivi tofauti na zamani. Zamani tulikuwa na wachezaji, yani tukienda kucheza tunaweza kuwa na first 11, wale watu 11 ambao wataanza, na tunaweza kuwa na wengine watano tu pale nje. Lakini sasa hivi tuko zaidi ya wachezaji 40 na kwa hiyo yani mabadiliko ni mengi sana.
Okay.
Yeah.
Poa sana. Bana Ponga, game zenu nafikiri kuwin ni kwingi sana kuliko kulose.
Ndio.
Hivi labda tukipiga hesabu za haraka haraka, mmeshakusanisha kama pesa kiasi gani?
Hiyo ni swali ngumu sana kwangu. Yeah, na unajua siwezi nikajibu hiyo swali kwa sababu kuna game ambazo Wanacheza bana timu kama timu, mimi sitakuwepo.
Okay.
Na unajua ile hesabu ya haraka haraka siwezi nikaitoa, lakini kama ulivyosema kuwini ni kwingi sana, tunawini game nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Poa sana, lakini tukiachana na mambo ya mpira, pia wewe ni mmoja kati ya watu wa Dafesta. Naona hatuwezi tukakosa kugusia huko kwa sababu engo zote upo.
Yeah.
Vipi kwanza Dafesta iliyopita, tuliona kama ilikuwepo na malalamiko kidogo, japokuwa nafikiri sidhani kama kutatokeaga tamasha ambalo mtalifanyaga likose kuwa na maneno. Maneno ni kawaida kwa sisi binadamu, lakini hatuwezi kosa kulizungumzia kwa sababu watu waliongeaga.
Yeah. Yeah.
Kwa hili Dafesta, kwa maneno ambayo yaliongelewa kuhusiana na ugawaji wenu tunzo, mlipendelea watu, sijui hamfuatilii sanaa, mnapana tu bila kuangalia nani ndo mshindi halali. Hicho kitu labda nyinyi kama kundi lenu mnalipokeleaje hilo swala?
Hicho kitu waga kinatusumbua sana, na mkiangalia tunzo zote lazima malalamiko yapo, yaani yawepo.
Okay.
Na kwenye kutoa tunzo kuna changamoto nyingi sana, na ni ile watu tu kutokuwa na uelewa wa haraka, na kila mtu unajua, kila mtu yani anajiona, yani anaweza akaona kitu kiko hivi akakielewa kwa upande wake vile ambavyo yeye ameelewa, lakini yani ile achukue time kutuuliza, yani aweze akafanya hivyo kwa sababu anaelewa kwamba ambacho anakifanya wao wanaangalia hivi, wanaangalia hivi kwa uelewa wake yeye. Lakini kutoa tunzo kuna changamoto nyingi sana, kunahitaji msaada mwingi sana kwa hao ambao wanatoa hizo comment chafu chafu, kwa sababu ukiwa mtu kweli unatusupport na ukitaka tuendelee, hauwezi ukatoa comment chafu yani huko nje.
Mnatakiwa awafate nyinyi hapa.
Unaweza ukatufuata ukatuambia mlifanya hapa ilikuwa ni hivi ni hivi ni hivi, na tutakusikiliza, kuliko uende utuchafulie tu mtandaoni kama watu wengi wanaofanyaga. Unaona, sio poa, kwa sababu tunachokifanya sisi tunafanya ni kwa sababu ya community. Unaona, tunafanya kwa sababu ya community, sasa sio kwa sababu ya mafanikio. Hakuna mafanikio ambayo tunapata ya kusema kwamba Dafesta tunapata mafanikio makubwa. Hapana, tunafanya kwa sababu ya community yetu iende mbele basi.
Okay, sawa. Lakini kwenye ugawaji wenu tunzo, kwa nini mnaangalia sana zile kura? Au niseme siwezi nikanukuu hili sasa hivi kwa sababu sijawa na uhakika, nitaingia vibaya kwa sababu ni maoni ya watu, lakini kwenye upigaji kura labda mnapatia mtu ushindi kwa ajili ya zile kura au mnaangalia na kazi yake anayoifanya?
Yeah. Tunaangalia kura na tunaangalia kazi.
Okay.
Yeah, yote tunaangalia. Like,
Sawa. Hapo watu walikuwa wanadiscuss hilo swala siku ile ile ya Dafesta, na wakawa wanajiuliza hasa kuhusiana na kipengele cha TV bora ya mwaka ambayo ilipewa, sijui ilikuwa sijui nini entertainment, hapa imenitoka kidogo.
yeah. Masifa Entertainment, yeah.
Masifa Entertainment, okay. Ile TV ndio ilichukua tunzo ya Dafesta mwaka huu, lakini watu walicomplain sana kuhusiana na ile tunzo. Wakawa wanajiuliza kwa nini walipatia hii TV na wakati TV haidili sana na mambo yetu. Of course mwenye ile TV sijui yupo Canada, sijui yupo wapi, lakini wanabesi sana na mambo ya kule Afrika kuliko huku.
Yeah.
Why mkawapatia wale tunzo? Hicho kitu walikiongelea sana. Labda kwa upande wako ungetuwekea wazi ili tupate kujua kulipitikanaje au ilikuwaje mpaka Masifa Entertainment kupata ile tunzo.
Yeah, Masifa Entertainment nadhani ni TV ambayo inafanya vizuri. Ijapokuwa ina base sana na upande wa Afrika, lakini nadhani TV zote zina base hivyo hivyo. Unaona? Na yani ukifuatilia TV ambazo zinatoa yani kama habari kwa uharaka, zinafanya vitu yani kwa uharaka, nadhani Masifa Entertainment ni mojawapo. Na ni kama nilivyoongea hapo, unajua tukiwa tunafanya vitu kwa kushirikiana, hayo mapungufu yatapungua kiasi kingi sana. Yani mapungufu yatakuwa ni madogo sana. Unaona? Lakini ukisema kwamba tulipatia Masifa Entertainment tunzo na wakati na base sana na Afrika, nadhani Moz Public TV na base Afrika sana sana hivyo. Ukiangalia video ambazo mnaposti sana ni za Afrika. Yaani Alobo, sijui Alobo TV, Alobo Vibe ya.
Alobo Vibe.
Naye hivyo ana base Afrika sana. Nadhani chimbuko ya TV zote ilianzia Afrika. Na hicho ni kitu ambacho TV zote inabidi mjifunze, kwa sababu unaishi hapa. Kweli Afrika ni kwetu, lakini unaishi kwanza hapa.
Okay.
Unaona?
Kwa hiyo kama unaishi hapa, unabidi ujue kwamba hapa ndo naishi sasa hivi. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba niwekeze Afrika. Sijakataa watu ambao wanawekeza Afrika, lakini wekeza kwanza hapa alafu Afrika itafuata.
Kwenda Afrika. Okay.
Unaona, kwa sababu ukisema eti kwamba umepotea au umefariki sasa hivi hapa, kila kitu kitafanyika hapa, kitafanyika Afrika.
Okay.
Unaona, kwa hiyo TV zote inabidi mjifunze hicho kitu. Focus kwanza na hapa.
Poa, nafikiri Dafesta hamjaishia hapa, nafikiri tamasha zitaendelea kama tulivyotangaziaga, na tungependa tujue labda hii ni funga mwaka hivi, tunaona tumeshakuwa tayari kwenye mwezi wa 12. Sijui kama kuna ratiba gani kuhusiana na Dafesta, labda kutakuwepo na party fulani, labda kutakuwa kitu fulani kuhusiana na Dafesta.
No, bado unajua sisi plani zetu waga tunapenda tufanye vitu vikubwa na waga mnaviona, ijapokuwa mapungufu yapo, lakini ukubwa wetu waga mnauona kwa ambavyo tunajituma. Unaona?
Okay.
Ni kweli ilikuwa ni mwaka juzi tulifanya event mwisho wa mwaka, mwishoni mwa mwaka. Lakini mwaka huu sidhani kama itakuwepo. Tunajiandaa ili tufanye kitu kikubwa zaidi ambacho tulifanya hapa. Kwa hiyo itachukua muda kwanza ili tupate kujipanga vizuri, ila ni kitu kizuri sana.
Okay, kwa hiyo watu wasitegemee chochote kuhusiana na hii funga mwaka ya mwaka huu.
Siwezi kuconfirm hivyo kwamba mtu asitegemee chochote kwa sababu ni bado tuko kwenye mchakato.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikiconfirm kwamba itakuwepo au itakuwepo, itakuwa ni kitu ambacho isipotokea nitaonekana kwamba alikuwa anaongea tu kwa sababu unaona, yeah.
Ndio, unaongea uongo.